Akireply hizo TikTok hakuna place anasema ako. So ni hivyo tu because anasikia mimi nikisema ako kwa Nigeria. So ingekuwa namdanganyishia then angesema hapana. Huyu mtu kama anasema niko kwa Nigeria, siko kwa Nigeria, niko mahali fulani. Lakini haja. So inamaanisha mimi nasema the right thing.
Ama maybe akitoka siku jifungua mlifanya tabia mbaya akasikia uchungu.
Ya, labda ulimforce.
Eh, labda ulikuwa na kiu, hebu tuambie ukweli.
Hey. Hapana. Huyu dem ako tu na mambo yake. Najua niko na stress.
Hi guys, welcome back to my channel. This is the Ivano TV and as you can see here, niko na huyu jamaa mwenye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. I'm very sure mmemuona na pia niko na director wangu hapa. Ningetaka wajieleze before we go far. Karibuni.
Hello guys, it's a girl hii na leo niko na Ivano TV.
Yes, mi naitwa Andanje ama Davis Cheto Andanje. But Andanje ndiyo inajulikana sana.
Yeah guys, tuko hapa kwa sababu tumetumwa hapa na fans wetu nikiwa na director wangu Faye TV Show, na tungetaka jamaa mwenye ametrend sana kwenye mitandao atuelezee ni kipi ambacho kinaendelea na kili happen aje. So umesema we ni Andanje. Oh my God.
Adante TV ya.
Kuna story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya TikTok. Na nilikuona kwa Citizen, nikakuona tena kwa Tuko, nikakuona kwa KTN. Imekuwaje ama ilikuwaje?
Ilikuwa tu mambo na heartbreak. Ya, nilikuwa na dem, so akakuja akaniachia mtoto wa 4 days. So hiyo ndio ilileta shida hadi ukanipata kwa hizo mitandao.
Na huyo mtoto mamake akikuacha ilikuwaje? Alikuachia, amekuwa akikwambia atakuachia ama imekuwaje?
Unajua ni msichana, wacha nianze huko nyuma ndio watu wapate story vizuri. Ni msichana tulipatana like 1.5 years ago tukiwa kwa mat tukitoka ushago kuja Nairobi. So tuka exchange numbers na tukaanza communicate in a period of 2 to 3 weeks, tukakuja tukaagree kuishi pamoja. So tukakuwa hivyo polepole, tukakuwa tuka connect hadi na watu wa kwao, na aliniallow nikaanza kuongea hivyo na brothers na ni sisters wake, mamake, na life ikakuwa poa. But sasa shida ilitokea wakati juu nilikuwa nimeanzia mamake ka project hiyo wakati nilikuwa nafanya job pale TRM. So nikakuwa nimeanzia mamake project ya kumjengea, ambapo mimi mwenyewe sina wazazi, mamangu alikufa nikiwa na miaka 3. So nikakuwa nimesema zawadi yenye ningepatia mamangu ndio nitapatia huyu. So wakati hiyo wakati wote wa kujenga mambo ilikuwa sawa, but shida ilitokea wakati nimemaliza hiyo kujenga. Hapo ndio msichana alianza sasa mambo na kunicheat wanaume kila saa. So ilikuwa tu hivyo.
Na mtoto ako aje saa hii? Anaendelea aje mtoto?
Mtoto ako sawa, ya hana shida.
Saa hii life ya kulea mtoto peke yako na we ni mwanaume inakuwa ngumu. Una survive aje na huna kazi, uko peke yako, mtoto ni msichana, una survive aje?
Unajua kila kitu kiko na Mungu. But ni kile tu kidogo tunapata 50 bob. Kuna watu naona wakitumatuma ka kitu ka 50 bob, ka 100, 30 bob. Hiyo ndio inatusaidia tuna survive tu. Yeah.
Mtoto pengine anakusumbua usiku.
Yeah. Automatically unajua mtoto most of the time mchana ulala.
Aha.
Kama saa hizi unaona nimepata hiyo nafasi ya kuja juu saa hii nimemwacha akilala.
Yeah.
But ikifika ni usiku sasa, hiyo ndio time tunasumbuana because usiku mtoto halali. Yeah, kusumbua ni lazima. Alafu na sikuwahi jua kwamba mtoto ikifika sijui mahali anaanza kuumwa na tumbo. So hizo vitu ndio zinafanya anapitia magumu saa hizi.
Pengine umeweza kuongea na mama mtoto, watu huketi chini wa solve issues. Umeweza kuongea na mama mtoto ndio mrudiane mulee mtoto wenu?
Alini block hiyo siku yenye alitoka, hiyo siku ya 4 after kuzaa, hiyo ndio siku alini block. Na akablock hata jirani yangu mwenye tulitumia namba yake. Na any number yenye nikijaribu kumpigia huwa ana block. So hatuja communicate bado hadi kwa saa hizi.
Na watu wa kwa upande wa msichana umewatafuta?
Hiyo siku tu, the exact day nilipata huyo msichana ameenda, hiyo siku nilipigia mamake. Nilipigia mamake nikamwelezea. Mamake aliniambia nisiwahi mpigia simu mpaka msichana wake mwenyewe arudi huko. So hivyo ndo aliniambia kama yeye mwenyewe hajaona msichana wake nisiwahi mpigia simu na hata hataki kujua mimi ni nani. So na nilikuwa nimemjengea nyumba, na ile wakati nilikuwa bado nawafanyia mazuri tulikuwa tunaongea tu poa, but sasa venye mambo ilikuja ikaturn up na msichana walinigeuka, kila mtu alinigeuka, so imebidi tu ning'ang'ane mwenyewe. Yeah.
Na saa hii msichana hataki kurudi kwako, asikie juu hii kitu ni kitu imetrend pale sana TikTok kwa mitandao. Aone ni aibu kuacha mtoto wa 4 days, anaweza rudi akuombe msamaha, unaweza msamehea?
Kwa saizi sidhani, kwa sababu nimemsemea mara mingi, ni mara mingi amenicheat wazi wazi. Ukikumbuka hata kuna interview nimesema kwamba kuna siku nimemshika na rafiki yangu kwa nyumba. So kama nilimsemea, but imefika to that extent mpaka anaweza acha mtoto na siku 4. Sidhani kama hapo naweza msemea, kwa sababu unajua mtu ameacha mtoto na siku 4 ni mtu anaweza kufanyia hata wewe mabaya. Yeah, so kwa saizi siombi msamaha kwake, ama hata naomba asiniombe msamaha. Na mimi ningali kijana mdogo. Najua uko mbele, najua vile nitajipanga na Mungu tu yuko. Yeah.
Na maybe kama mtoto wako atawahi kuwa mkubwa na maybe akuulize mamake ama maybe atake kwenda kwa mamake, utamruhusu?
Yeah, akikuwa mkubwa still ni mamake. Yeah, ni mamake, siwezi mkataza, but kwa saizi yani kuishi naye ndio mimi siwezi.
Umesema ulikuwa una project ya kujengea mamake na hiyo time hawakuwa wanakuonyesha madharau. Mlikuwa mnamjengea nyinyi wawili ama ni wewe peke yako?
Ni mimi peke yangu kwa sababu huyo msichana hakuwa na kazi. Ni msichana hiyo wakati tukitoka ushago kukutana Nairobi alikuwa anaenda kutafuta kazi ya nyumba. So kufika akapata huyo mtu amemblock. So na mimi juu nilikuwa nampenda nilimkataza kazi na tukaanza kuishi. Sasa hakuwa na kazi, mimi ndio nilikuwa nafanya kila kitu. Yeah.
Umesema alienda kukimbilia Mnigeria mwenye ako na pesa kukuliko wewe. Ulijuaje kama ako na Mnigeria?
Nilijua kuna wakati alinipiga huyu jamaa alikuwa anapiga piga simu. So kuna siku msichana alikuwa ameenda bafu, nikaona simu imepigwa sana kushika, huyu jamaa alinitusi. Na unajua tu accent ya Kinigeria. So hapo nilianza kushuku ni Mnigeria. Huyu jamaa akanitusi, but juu nilikuwa napenda msichana na sikuwa nataka mambo mengi. Na ni mtu ako short tempered, ukimuuliza kitu sasa ndo atafanya. Unaona? Sikumuuliza. But sasa hiyo siku wakati alikuwa ameacha mtoto ndio tulikuja tu baadaye nikapigia rafiki yake. Ndio rafiki yake akaniambia anakuanga na Mnigeria side za Kileleshwa. Na lakini yeye mwenyewe hajai muonyesha kwamba ni Kileleshwa side gani. So rafiki yake ndo alikuja akatuambia waziwazi kwamba anakuanga ana date na ni Mnigeria, na huyo Mnigeria alimwambia kwamba anataka kumuoa lakini asiende na mimba. Hata kama atazaa leo anaweza enda leo, lakini asiende na mimba, yeah, ama na mtoto.
Na unajuaje kama hiyo mimba ni yako? Uko 100% huyo ni mtoto wako?
Siko 100% but acha nilee mtoto juu aliniachia, siwezi kataa. Yeah, hata sina time ya kwenda DNA. Yeah, kitu ya maana kwamba hata Yesu alikaribisha kila mtu. Na akakaribisha watoto wote. So hata mimi akuwe ni wangu, akuwe ni wa Nigeria ama mtu mwingine ama ni wa rafiki yangu, nitalea tu kwa sababu ya Mungu ni mengi. Huyo ndio maybe malaika wangu ama baraka zangu. Yeah.
Okay, ni nini tukimalizia malizia, mimi niko na swali moja. Like saa hii uko kwa mitandao unafanya hizi interview, ungetaka usaidiwe aje na mtu pale mwenye anakuwatch?
Watu wanaweza nisaidia tu kulea mtoto for the time being before nipate kazi. Na niko na shida ya nyumba bado. Unajua saizi nakaa kwa rafiki yangu. Yeah, so sijapata pesa ya kurudi kwa nyumba yangu yenye ilikuwa imefungwa. So mtu anaweza nisaidia kwa chochote chenye ako nacho. It's either advice ama kinyumba ama kulea mtoto, anything. Yeah, naweza shukuru sana.
Na maybe kama utapata mtu atakwambia maybe ukuje kwa nyumba yake, maybe wanaitangwa aje, maybe utapata mumama mkubwa ako na miaka mingi akwambie uende kwake akuweke na mtoto, unaweza itikia?
Eh.
Hapana. Siwezi itikia kwa sababu najua saa hizi ndio watu wanachukulianga advantage ya vitu mingi. Kuna mtu anaweza kuambia hata yeye ni shoga, kuja kwa shoga akusaidia. So saa hizi tu ni Mungu. Yeye akitaka kunisaidia atanisaidia tu in another way maybe. Anaweza support na anything, lakini sio ati lazima niende nikae kwake, unaona. Juu mimi unajua shida yangu ni ya leo, ya kesho ni ya mtu mwingine. Sio mimi niko tu na shida wa kwanza. Na kuna wenye wamekuwa nazo mingi.
Na sasa vile Citizen wamekutredisha, maybe kuna watu wanaku-DM, wanakutumia, maybe wanakuambia sana sana watu wa kutoka Gulf.
Yeah, kuna wachache, siwezi kataa. Kuna wachache. That's why nimesema siwezi kosa yani. Kwa saizi sikosi sana kitu ya Pampers ama nini. But unajua ningekuwa niko sawa kabisa, then ningekuwa sahii nisha move kwa nyumba yangu. Lakini kuna watu wale roho safi wenye wana at least napata 10 bob, 20 bob, 50 bob, 100 yenye at least na cater from walini advice wakaniambia nisipatie mtoto hii maziwa kawaida, nipatie kuna ingine inaitwa nan. So napata hiyo nan inatoka 1000 sijui 160 hapo. Na unajua sasa lazima uko tu na hiyo pesa. So naomba tu, nashukuru tu watu because kuna wenye wanajaribu mpaka napata hiyo nan. Yeah, lakini place niko na shida sana ni place nakaa na nafaa nirudi at least, yeah.
Na maybe watu wanaweza kukupata aje, maybe kama mtu angetaka kuongea na wewe privately, kama if you don't mind, kama unaweza wapea maybe number ama your social handles.
Namba yangu ni 0790 25 89 49. 0790 25 89 49. Davis Cheto. Yeah.
So hiyo wakikupigia watakupata.
Hiyo watanipata.
Saa uko na ujumbe mgani maybe kwa huyo baby mama wako kama ataona hii video, ni nini haswa unaweza taka kumwambia?
Aoleke poa, na kama Mungu alimwambia atafute mtu mwenye ako na pesa kunishinda ni sawa, na aheshimu tu Mungu, ndio siku ingine maybe tena asifanye mahali pengine. Yeah, because unajua saa hizi mambo imekuwa mingi. Kuna mambo yenye umeona ikitrend ya social media, watu kuuana, anaweza fanya mtu mwingine akajipata kwa hiyo hali. So mi namwombea tu maisha mema penye yako, Mungu ambariki, amuinue, ampatie watoto wengine mwenye sasa mwenye yeye mwenyewe anaweza tamani, mwenye anaweza wenye anaweza lea tu vizuri kushinda huyu wangu. Huyu wangu Mungu ataniinua bado nitamlea tu. Hiyo ndio naweza mwambia tu kwamba atie bidii, na akichoka na Mnigeria anaweza tafuta Msudanese. Bora tu akwe sawa. Mimi namwombea tu maisha mema.
Huyo baby mama wako alikuwa mkabila?
Ni Mluya tu huko Lugari. Yeah.
Na maybe kama anaweza taka kurudi, maybe ataenda akae miaka hata miezi afikirie huyo mtoto wake, ama maybe afikirie kurudi tena. Maybe utamuitikia akuje, maybe aombe msamaha, akwambie ilikuwa maybe, unajua saa zingine maybe inaweza kuwa ni vitu zilikuwa amerushiwa, you never know. Juu vitu kama hizo sio vitu za kawaida. Juu mtu kama mimi nimezaa na najua uchungu wa kuzaa. So siwezi tamani kuacha mtoto wangu, unaona, tena naachia mwanaume. Unaweza itikia apology yake?
Nimeitikia mara mingi but kwa hii hapana. Anyway, nimemsamehe but sio kuishi pamoja. Na saizi sio hata kuja kuona mtoto in any way. Haya, mtoto mwenyewe atamtafuta tu akiwa mkubwa, but kwa saizi acha muone social media. Si ndo alizaa na akamwacha mwenyewe bila mtu kuambia mtu anamwacha. Yeah, acha muone social media.
Umesema huna wazazi, maybe huyo mtoto wako unataka kukaa na yeye, ama maybe ungetaka maybe mtu kama atatokelezea from nowhere, maybe aku surprise na boch, ama maybe housemaid, ama juu nimesikia ukisema hauna mzazi, hauna mama.
Yeah, nikiwa poa, nikisettle poa, tatafuta mtu mwenye atanisaidia maybe kumwangalia ni kidogo nikitafuta shughuli ingine. But kwa saizi ni nitalea.
So saa hii huwezi taka hata anti yako akae na huyo mtoto?
Hapana, si unasikia nilikwambia mamangu alikufa nikiwa miaka 3. Hiyo maisha kaa na auntie sijui whatever najua. Kwa saizi siwezi kubali.
Oh.
Nayajua vizuri sana.
Kwa hivyo wewe hukukuwa poa vile mamako aliaga?
Sijakuwa poa.
Oh.
Mwenyewe tu kufika penye niko hapa ni mimi mwenyewe na Mungu. Yeah.
Na babako maybe yako?
Sasa baba alipass 2 months ago.
Kwa hivyo wewe ni orphan, totally orphan.
Total orphan na sina brother na sister. My sister mwenye alikuwa ananifuata alipass 205. Yeah, pass 205, so ni mimi tu.
Kwa hivyo mlikuwa mmezaliwa wawili, babako akaaga, mamako akaaga, sistako akaaga, ukabaki peke yako.
Yeah. Najua mamangu akipass alikuwa mdogo. Mamangu alikuwa mdogo bado, so tulikuwa tu wawili hivyo. Mimi nilikuwa first born, alafu my sister mwenye ananifuata. Na hata vitu tu hii kujipata amekufa ilikuwa tu hiyo mambo na tena kwa relatives. But kama mamangu angekuwa ama tungekuwa tulikaa kwetu, then angekuwa hadi saizi. Mambo ilitokea tu mengi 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 hivyo kidogo kidogo kapasa.
Na umesema mother in law amesema hataki stori zenu kabisa.
Yeah, amesema msichana wake akifika kwa boma ndio tunaweza ongea, lakini hata yeye hajui penye ako, so mimi ndiye nafaa nimwambie msichana kwa wapi. So nikashindwa cha kufanya, nikasema tu ni Mungu na mimi.
Lakini anaonekana kwa TikTok akisema wewe ndio uko na makosa.
Then aende interview moja vile mimi naenda aseme. Unajua yeye anasema TikTok, lakini nasikia watu wanasema amefunga comment sections. Lakini angekuwa mtu mwenye ako open, angekuwa ameachilia comment sections, aambia watu pale, ajibu maswali za watu, what happened. Lakini amefunga. Mimi sina makosa, I swear before God, sina makosa. Na chenye anasema saa hizi ndio chenye nitasema hadi mbinguni. Mimi sina makosa, yeye ndiye ako na makosa. That's unaona amejificha. Yeah, akireply ana reply, hajaweka pale namba yake, comment sections amefunga, unaona. So ameogopa kwenda interview. Niko sure kuna watu wamemtafuta but hajaenda because hana cha kusema. Hata unajua hiyo ni kuacha mtoto wa siku 4 tena kisheria ni mbaya. So kuna vitu mingi zitamzuia sana, unaona? Yeah. Hata kama mimi ndio makosa, but angeacha mtoto na siku 4. Tungetafuta solution nyingine. Is either aende na mtoto ni msupport akiwa huko, ama niache aende atafute nyumba nyingine ni msupport, ama aende kwa serikali yenyewe itusaidie sisi wawili. Kuna tu njia mingi za kuachana. Lakini sasa yeye alitoka bila kuambia mtu, akaacha mtoto kwa kiti, sikuwa kwa nyumba, unaona? So mimi sikuwa na makosa. Yeah.
Na huyo baby mama wako alizaa kawaida ama alifanyiwa operation?
Hali za tu kawaida.
Na sasa sikumaanisha kama aliacha mtoto na siku 4, kumaanisha hakuwa amepona, maybe hata alikuwa anatoka hata maziwa kwa nini, ama kuna sindano uliona akitumia.
Najua mambo na wasichana ni ngumu, ni magumu. Hiyo nyumba yetu najua tuko tunaishi poa. Sawa, hata kuchunguza mtu hatuko tunachunguzana sana. Mtu anafanya tu mambo yake because hatuko tunalala the same bed, kila mtu ako na, yaani tu ilikuwa tu mambo mengi. Ni venye tu niko kwa hali mbaya, but mambo mengi nitakuja kusema baadaye nikiwa poa. Yeah, nitakuja kuyasema tu. But kwa saizi naongelea tu kwenye imeonekana. Yeah, lakini ya yenye haikuwa imeonekana acha ikae hivyo, but ni mambo mengi. Yeah.
Na uko sure ako kwa mubaba, uko sure ako na mwanaume mwingine?
Hayuko kwao, hayuko kwangu, ako wapi? Juu angekuwa kwa any of her relative, angekuwa kwa cousin yake, sister yake, auntie yake, and then so angekuwa ameinform kwao kwamba msichana wenyu ana trend kila mahali na ana trend kwa kitu mbaya, kwamba ameacha mtoto wa siku 4. Uko sure hao wangesema hadi wenyewe wangejitokezea tu wampeleke kwao, lakini hayuko huko, hayuko kwa relative yoyote, na amenyamaza tu. Hata watu najua watu amesikia kama amefuatilia juu niko paka kwa gazeti, najua yeye ni mtu wa social media. So angekuwa amesema penye yako. But hata akireply hizo TikTok, mimi nimeona watu wakinitumia video zake.
Alafu
Akireply hizo TikTok hakuna place anasema ako. So ni hivyo tu because anasikia mimi nikisema ako kwa Nigeria. So ingekuwa na mdanganyishia then angesema hapana. Huyu mtu kama anasema niko kwa Nigeria, siko kwa Nigeria, niko mahali fulani. Lakini haja. So inamaanisha mimi nasema the right thing.
ama maybe akitoka siku jifungua mlifanya tabia mbaya akasikia uchungu.
Ya, labda ulimforce.
Labda ulikuwa na kiu, hebu tuambie ukweli.
Hey. Hapana. Huyu dem ako tu na mambo yake. Najua niko na stress. Nataka nicheke, si ndio?
Hebu rudia namba yako tena, maybe kama kuna mtu angetaka kukupata.
Namba yangu ni 0790 25 89 49.
Yeah, so guys, we are coming to the end of this video, and guys, I would like you to subscribe to my director. Tukumbushe channel yako tafadhali. Guys, I will pin it at the comment section, so please show some love.
Yeah, mi najulikana kama Fei. Ukienda pale YouTube search FAY, Fei, utaipata tu hapo, usubscribe. Tunahitaji support yenu. Road to 10K mazee.
Yeah, so guys, I will appreciate nikiona amefika 10K guys, you know, team The Ivano TV. Ukienda tu huko sema umetoka kwa The Ivano TV. Ndio sasa tuwaletee habari za hivi karibuni, tuko Kenya hapa kwa ground. So guys, bye bye for now.